Lakini sisi lengo letu kuchaguana, kuchagua kuweka viongozi watakaoweza kupeleka chama hiki kwa miaka 5 mingine ijayo. Kwa nyuma viongozi waliokuweko wamefikisha hapa chama, kama watarudia watarudia baada ya kuteuliwa tena. Kwa hiyo sisi kwa kusema kweli hatuna mengi, ila tunasema kama utapatikana uongozi mpya, tunapeleka ujumbe serikali kwamba itufungulie tu tufanye siasa, waache kuzuia zuia hivi siasa. Siasa ndio maisha ya binadamu. Binadamu anaishi kwa maneno ambayo ni siasa. Sasa kuzuia wanakosa pa kusemea. Wakiwa na dukuduku lao wangetoa pale, lakini sasa hawana pahali pa kwenda kutolea maneno. Kwa hiyo ni ujumbe wangu tunaotuma kwenu kuomba serikali iweze kurudisha mambo, watu wafanye siasa kama ilivyokuwa hapo.
Huu ni mkutano mkuu wa pili toka kuundwa kwa chama chetu kupata usajili wa kudumu mwaka 2012, na tunatekelezwa matakwa ya kisheria ya vyama vya siasa kufanya uchaguzi wetu uhuru, uchaguzi ambao utakuwa umesimamiwa pia na msajili, uchaguzi ambao utakuwa umefanywa kwa mujibu wa katiba yetu, wajumbe wote wa mikoa yote ambayo kwa mujibu wa katiba yetu tunazungumza na leo wako hapa, na tunategemea baada ya muda mfupi unaofuata tutapata mwenyekiti mpya na makamu mwenyekiti mpya kutoka upande wa Zanzibar na makamu mwenyekiti kutoka Tanzania Bara, pamoja na katibu mkuu wa chama na naibu katibu mkuu kwa pande zote mbili. Ni matarajio yetu kwamba tutafanikiwa ili tutakapoingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa sisi tuwe tumeshamaliza jukumu letu kubwa la sheria, matakwa ya sheria ya chama.